Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amemkabidhi bendera ya Zanzibar mshiriki wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya Afrika Ishaka Mohamed Haji huko ofisini kwake Vuga mjini Unguja. Amesema jumla ya nchi 21 za Afrika zinatarajiwa kushiriki katika mashindano hayo, na kwa mwaka huu mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Katibu tawala wangu wa mkoa, viongozi waandamizi na watendaji mbalimbali wa serikali mliopo, mashehe wetu, maamiri, viongozi mnaosimamia masala haya ya dini katika makundi yenu mbalimbali, kijana wetu Shekhe Ishaq ana jina la mtume huyo,
Mashaallah.
Ishaq Yakub,
Ishaq Muhammad Haji.
Ishaq Muhammad Haji. Leo ni siku adhimu, na niseme kwetu sisi ni faraja kubwa kupata nafasi hii tukasema neno lolote kwa ajili ya kijana wetu huyu kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Qur'ani yatakayofanyika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Na sisi kama serikali ya mkoa kusikia ni fahari kubwa kwetu kupata kijana watu kuingia katika kushiriki, na sio kushiriki kwenda kushindana, tukiamini kwamba kijana wetu Ishaka utakwenda kufanya vizuri. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ndo mgeni rasmi wa mashindano haya, halafu kijana wake wa Kizanzibari uko pale unatuwakilisha Zanzibar, unatuwakilisha kama taifa pale. Ni dhahiri nikasema una kazi kubwa moja ya kuhakikisha kwamba kwa kipindi hichi ambacho mpaka siku ya tarehe,
Aidha, Kitwana ametoa nasaha zake kwa kijana huyo na kumtaka kuondosha hofu ambayo itaweza kupelekea kupata ushindi na kuiwakilisha vyema Zanzibar katika mashindano hayo.
niseme ghadhul basar, narudia ghadhul basar, maana haya nao unasikia huwa yanapunguza ufahamu. Kwa hiyo nasaha yangu ya kwanza, macho yako hayo ukaipe haki njia, ukae sasa ufanye mazoezi mazuri ya kuhifadhi, ili tuone kama juzuu 30 au chini ya hapo. Hakuna 32 jamani. Ni dhahiri kwamba tunakutegemea. Mwenyezi Mungu atakupa fahamu, akuongezee fahamu zaidi na kuhakikisha kwamba umehifadhi vizuri. Na kiraa ni tartili au tajwidi? Tartili. Kwa hiyo tunaamini kwamba utakuwa kwenye ramani nzuri.
Kwa upande wake, Ishaka Mohamed Haji ambaye ndiye mshiriki anayewakilisha Zanzibar amewaahidi Wazanzibari kurudi na ushindi katika mashindano hayo.
Na waahidi wa Zanzibar, kwa uwezo wa Allah nitaenda kule kushinda, siendi kushiriki, na nitarudi hapa nafasi ya kwanza biidhnillah. Hivyo naomba Zanzibar atoe hofu na aweze kuniamini juu ya jambo hilo, wasione kama nimependekezwa, bali nimepita kwenye michujo kabisa na wameniridhia kabisa majaji walioni jaji. Kwa hiyo watoe wasiwasi, na insha Allah tarehe 25 nitatangazwa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kuwa ni mshindi wa mashindano hayo biidhnillah.
Mashindano hayo yameandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo inaongozwa na Sheikh Nurdin Kishki na yanatarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi wa 4 2021 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.